Kwangu wala hata wingu, yeye mara huviondoa. Woga, wasiwasi, sononeko basi, tuamini pia kuamini njia pekee ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Masumbuko yote, sikitiko lote, kwa mapenzi unilipia, madhara dhiki, vivyo hubariki, taamini pia kuamini njia pekee ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Mimi sitajua raha sawa sawa, ila yote Yesu kumtoa na matafadhili na radhi kamili, taamini pia kuamini njia pekee ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Nitamfurahia na kumtumaini majumbani na njia, akisonga tena nikitumwa wenda taamini pia kuamini njia pekee ya furaha kwa Yesu, amini ukati.
Tunaenda katika magoti. Kwa wale wageni, naomba msije mkainuka katika magoti mpaka mtakaposikia wimbo ukiimbwa. Karibuni.
Tuombe. Rafiki yetu Yesu ambaye tunakiri upendo wako ni mkuu sana na umeendelea kutupenda kila siku. Mchana wa leo wana na binti zako tunakuja mbele zako tena tukiwa tuna imani kubwa sana na jina lako ambalo limekuwa likiviponya vizazi na vizazi, jina ambalo limekuwa likibariki babu mpaka sisi kufikia hivi leo. Tumekuja tukiwa na mizigo mingi sana ya dhambi. Tutakase kwanza Bwana. Lakini pia ukishatutakasa, kaponye maumivu tulio nayo, maumivu ya dhambi, maumivu ya maisha, maumivu ya kila kilichotokea, katuponye Baba. Lakini pia ukishatuponya, katusaidie moyo wa unyenyekevu na moyo wa kusamehe. Tumeimba kwamba tunaamini na kutii. Kuamini tu na kukutii wewe ikatoshe kuponya maumivu, ikatoshe kuondoa dhambi zetu zote ambazo zimekuwa zikitulemea. Lakini pia mchana wa leo Tutaenda kumsikiliza mtumishi wako Elder Victor ambaye ameandaliwa kwa ajili ya somo maalum. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akamuongoze, akawe pamoja naye, akatusaidie kujifunza kupitia wewe. Roho wako Mtakatifu akamuongoze na akamjalize. Tunaomba haya machache kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Kanisa, Bwana ni mwema tena kwa wakati mwingine na wakati wote. Kanisa, Bwana ni mwema na wakati wote. Basi tutakwenda kusikiliza mada za wakili kabla ya kusikiliza somo la matoleo ya asubuhi ya leo. Tukiwa katika Sabato ya 45, kichwa cha somo kinasema maagizo ya Mungu. Anasema wajibu ni wajibu na yapasa utimizwe kwa kusudi lake. Lakini Mungu ana huruma juu yetu katika hali yetu ya kushindwa. Hivyo pamoja na maagizo yake hutupatia ahadi zake. Anawaita watu wake kumjaribu akisema kuwa atawapa thawabu ya baraka wale wanaomtii. Yeye anatutia moyo wa kumtolea vile tulivyo navyo, akiahidi kuwa tutakachorudishiwa kitalingana na kile tulichompa. Apandaye vingi atavuna vingi. Mungu si muongo, hata sahau kazi yako na tendo la upendo. Mungu ana huruma na ni ya kweli. Ametupatia Kristo ambaye ni baraka kubwa kwetu. Kwa njia yake ametupatia uhakika wa agano alilolifanya. Inatoka kitabu cha Review and Herald kilichotoka Desemba 3, 1901. Masomo haya yanaletwa kwetu tutafakari. Tumegundua ya kwamba Mungu ni upendo, alimtoa Kristo kwa ajili yetu. Alijitoa kwanza yeye, na anapotuita tumtolee bado anaendelea kutuahidi ya kwamba atatupatia kwa kadiri ambavyo tunamtolea, ya kwamba tunachompatia atatupatia pia. Kwa hivyo tutakapokuwa tunajiandaa katika kuweza kumtolea Bwana, ni kusihi na kuomba ya kwamba mpatie kwanza moyo wako, kisha umpatie sadaka kwa kadiri Mungu alivyokuongoza. Bwana aweze kulibariki neno lake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusikilize somo la sadaka. Ni Sabato ya 45 Novemba 8. Somo linasema hebu ile roho irudi. Hebu ile roho irudi, na limejengwa katika Wakorintho wa pili 8 na ule mstari wa 4, nasema wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Mtume Paulo anasema ya kwamba waumini wa Makedonia hawakuwa katika hali nzuri ya kiuchumi. Walikuwa maskini, lakini licha ya hali hiyo walitaka kushiriki katika kutoa ili kutusaidia ndugu zao kule Yerusalemu.
Kwenye kisa hiki, jambo linalojitokeza ni kwamba waumini walisihi na kuomba ili wapate fursa ya kutoa. Hili si jambo la kawaida leo. Mtu fulani aliwahi kuuliza, mchungaji, hivi bado wapo watu kama wa Makedonia wanaohisi na kuomba, wanaosihi na kuomba wachungaji wao au washiriki wenzao kwa ajili ya fursa ya kutoa? Mchungaji akajibu akisema, wapo. Yule mtu akisisitiza kwamba tangu alipojiunga na kanisa alikuwa hajawahi kuonana na mtu akifanya hilo. Ikiwa Wamakedonia waliomba na kumsihi Paulo ili waruhusiwe kutoa kwa sababu ya hali mbaya waliokuwa wamesikia ndugu zao walikuwa wakikabiliana nayo kule Yerusalemu. Je, sisi pia hatuwezi kutiwa moyo na roho ya namna hiyo? Leo tunao kaka na dada sehemu mbalimbali za dunia wanaokufa bila kusikia juu ya Yesu. Tunadumu kuwekwa wazi kwa habari za watu wanaoathiriwa na mabadiliko ya hali ya hewa, ugomvi na zahama zingine nyingi. Tunaitikiaje hali za namna hiyo? Wamakedonia wangefanyaje kama wangekuwa hai leo? Hebu na tuombe kwa ajili ya uamsho wa roho ya Kimakedonia itutie moyo kusaidia kwa ukarimu ndugu wenye hali mbaya. Hebu ile roho itujie ili tupate kutoa kwa ajili ya kuimaliza kazi ya Mungu na tuweze kwenda nyumbani. Wito unasema, tunapotoa zaka na sadaka, ninaomba kwamba kila mmoja wetu aombe kuwa na roho ya Makedonia. Tumeelezwa kwamba Makedonia walikuwa ni watu wenye hali yao ya chini kiuchumi na walikuwa ni maskini, lakini pia waliangalia kwa watu wengine kwamba wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo na sisi pia tusijione kwamba tuna hali ngumu ambayo tutashindwa kumtolea Mungu, bali tunapaswa kumtolea Mungu kwa kadiri ya uwezo au fadhili alizotutendea. Basi tuombe. Mahali pa juu, tunakushukuru na kusema asante kwa ajili ya upendeleo wa kipekee uliotutendea. Mungu wetu na rafiki yetu, tunapoleta mioyo yetu ya shukrani mbele zako, tunakusihi ukaweze kuwa pamoja nasi masaa haya na wakati kama huu. Mungu wetu, tunapokuja mbele zako kwa ajili ya zaka zetu na sadaka zetu. Yesu, amina.
Naomba kwaya ya kanisa tuletee wimbo wakati sadaka zikiendelea. Karibuni.
Kwaya mbaki hapo mkiwa mnajiandaa na wimbo, ibada ya nyimbo ya kumkaribisha mhudumu. Asanteni mashemasi ambao mmekuwa katikati yetu. Asante kaka Victor Mrema. Vincent Mrema ndio yuko kwenye piano. Namshukuru Mungu kwa ajili yake. Walio mbele yetu ni miongoni mwa wanakwaya, baadhi yao wapo. Lakini hii ndio kwaya ya kanisa wakati ikimwandaa mhubiri Dr. Victor Jumanne kwa ajili ya kumega mkate wa uzima. Mungu atubariki tunapojiandaa kusikia neno la Bwana.
Asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia, kwa maana ni nafasi ya kipekee sana. Tumeshuhudia ndugu zetu wengi ambao wamelala mauti na wengine tumesikia habari na kuona. Kwa hiyo kama tumekusanyika hapa kwa amani na kumwabudu Mungu ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Amen. Inawezekana hujamsalimia jirani yako tangu umekaa naye hapo, ni wasaa unaweza ukamsalimia kidogo hata kwa tabasamu. Amen. Okay. Kwa nini nimeruhusu leo hichi kifanyike? Nilikuwa sehemu ninapita nikaona wale sisimizi kila wakipishana lazima wasalimiane. Nikasema na mimi nikifika hapa nitaruhusu watoto wa Mungu wasalimiane. Amen. Basi tuna nafasi ya kusikiliza neno la Mungu zuri sana, na ni neno la kipekee sana ambalo kiukweli Roho Mtakatifu amenigusa tangu jana nilizungumze. Na nawaalika tusikilize kwa makini, kwa maana yumkini likatuokoa tukauona uzima wa milele. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, wasaa umefika wa kunitumia mimi kama chombo. Hekima yangu ukaitawale, wewe peke yako ukazungumze ndani yangu. Ruhusu Roho wako Mtakatifu atawale kinywa changu, na maneno yote yatakayotoka yakawe maneno ya uzima. Ninaamini utakuwa nasi kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14. Nitasoma mafungu kadhaa alafu nitaelezea kichwa cha somo na tutaendelea na somo letu. Yohana sura ya 14, ukifika hapo unaweza ukatulia. Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na nani? Na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda ambaye siye Iskariot akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Fungu la 23, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Bwana abariki maneno haya kwa jina la Yesu, amen. Kuna wakati fulani Yesu alipoingia kwenye ile harusi ya Kana, walipotindikiwa divai, mzee Mariamu akataka Yesu afanye muujiza, na akawaambia wanafunzi wake, lolote atakalowaambia afanye nini, fanyeni. Wakati Yesu anatoka kubatizwa, anapanda kutoka katika ule mto Yordan, wingu lilifunika lile sehemu, sauti ya Mungu Baba ikatoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni nani? Yeye. Wakati ambapo wanafunzi Petro, Yohana na Yakobo walipopanda katika ule mlima Mzeituni, walipomuona Eliya pamoja na Musa na utukufu ule, sauti ilisikika tena ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Na asubuhi ya leo tunatamani tumsikilize yeye, kwa maana analo neno la kutuambia asubuhi ya leo. Somo la leo linasema thawabu ya utii. Thawabu ya nini jamani? Ya utii. Kwa nini nimeleta hili somo? Ni kwa sababu lipo katika jumbe kuu za malaika watatu wa Ufunuo 14, ambapo Ufunuo 14 fungu la 6 anasema, kisha nikamuona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya nini jamani? Ya milele, awahubirie hao wakaao katika nchi na taifa na lugha na jamaa, kwa sauti kuu akisema, mcheni Mungu na kufanya nini jamani? Kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Sujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi. Huo ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Ndani yake neno la kwanza anasema mcheni. Pigia sentensi hiyo, pigia mstari, maneno hayo, mcheni, imetolewa katika neno utii. Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu una utii ndani yake. Hata ukienda katika ujumbe wa malaika wa pili, umeanguka, umeanguka Babeli, mji mkuu, ewe uliyewanywesha mataifa ghadhabu ya uasherati wako. Wote ndani yake mna utii. Kwa nini nimeleta neno hili au kwa nini Roho ananisukuma? Ni kwa sababu hili ndilo neno ambalo linatu identify. It is the identity. Utii kwa kanisa la Waadventista wa Sabato ni identity. Ni identity kwa nini? Kwa sababu Ufunuo 12:17 inasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda afanye vita na wazao wake waliosalia. Wazao wake wana kuwa identified na nini? Anasema hao wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa hiyo utii is an identity of the Seventh Day Adventist Church. Na ili somo lilikuwa linanigusa kwa sababu gani? Kwa sababu tunafanya vitu as if hakuna cost yoyote ya kutokutii. Tunazini, tunavunja sabato, watu wanaua. Watu wengine wanafikiri mpaka wakushuti ndo umeua, lakini ukimchukia jirani yako, Biblia inasema umeshafanya nini jamani? Umeshaua. Utii ni identity yetu. Hata Ufunuo 14:12 anasema, katika Ufunuo sura ya 14 fungu la 12 anasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa hiyo utii is an identity. Na ukikosa identity haufai kuingia sehemu yoyote. Nyinyi mtakuwa mashahidi wale watu wachache ambao tulibahatika kutembea katika hizi siku za lockdown. Usipokuwa na identity unaonekana wewe sio Mtanzania, right? Kwa hiyo walikuwa wanakukagua kitambulisho, na ilikuwa ni wasaa mgumu sana kama hauna vitambulisho. Kwa hiyo it's an identity. Obedience is an identity to Seventh Day Adventist Church. And Mungu anatutaka tutii kwa sababu kuna thawabu ndani yake kubwa sana. Nilikuwa nasoma Spirit of Prophecy, anasema we lose much by disobedience. Tunapoteza vitu vingi sana kwa kutokutii, vitu vingi sana. Ukija hapa mbele mzee Richard ukazungumzia Prosperous Gospel, watu wanaweza wakakuona kana kwamba ni wewe sio Mwadventista, lakini haikupaswa sisi kuwa watu ambao hatumiliki uchumi. Mungu alitaka sana tumiliki uchumi Waadventista wa Sabato, kwa sababu kila neno nalosoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, obedience is linked with successfulness in everything that we are doing. Utii umeunganishwa na mafanikio ya kile chochote tunachokifanya. Kwa hiyo na hizo baraka zipo, tutazisoma. Kwa hiyo thawabu za utii tukasome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Alafu mafungu mengine tutakuwa tukiyasema. Kumbukumbu la Torati 28. Hebu tuone thawabu za utii, kwa sababu Bwana amezisema.
kwa kinywa chake. Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Hebu tusome. Unajua wakati fulani tukiwa wanafunzi tunaambiwa Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, lakini linki ya kwa nini atufanye kuwa kichwa au mkia huwa haioneshwi. But linki yenyewe ipo katika utii. 28 Kumbukumbu la Torati. Fungua Biblia yako, nenda pamoja nami. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Nasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na wapi jamani? Na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukapo juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia ngapi? 7. Anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubariki katika nchi ambayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuambia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na baraka zinaendelea chini nyingi nyingi nyingi. Na hii yote inatokana na utii kwa kile ambacho Mungu amekisema katika neno lake, sio maneno yangu. Unaweza ukasema hili ni agano la kale, hili ni agano la kale, lakini hata agano jipya, Yakobo ambaye alikuwa ni mzee wa kwanza wa kanisa anaandika katika Yakobo sura ya kwanza na ule mstari wa 22 kuelekea 25. Yakobo, hebu tuangalie hapo katika agano jipya. Fungua nami kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikilizaji msahaulifu tu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kwaya wameimba wimbo wakati ule wa sadaka, heri wale wamchao Bwana. Niwaambie asubuhi ya leo, Bwana anatuwazia makubwa sana Waadventista wa Sabato, na especially kama tutatii, tusiridhike na sehemu tuliyopo. Bwana ana mpango wa kutuinua na kutuweka mahali palipoinuka pa juu. Bwana ana mpango wa kuzishibisha ghala zetu. Bwana ana mpango tu, si tu wa kutubariki ya kwamba kupitia utii turithi uzima wa milele, la hasha, lakini hata katika ulimwengu wa sasa tubarikiwe. Amen. Na natambua wazi ya kwamba hatuwezi tukatii peke yetu. We can't just obey by using our own efforts. It's impossible for a human being to obey with his own efforts. Haiwezekani hata siku moja. Mzee Dangwa, ukatii kwa nguvu zako peke yako. Kwa nini? Kwa sababu Yeremia 13:23 anasema, je, mkushi aweza kubadili ngozi yake au chui kuondoa madoadoa yake? Kama wao waweza, ndipo ninyi nanyi mwaweza kutenda yaliyo mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Nature, kano nature ya mtu, the way tumeumbwa, hatuwezi tukatii peke yetu. Tunahitaji divine help, tunahitaji uungu tusaidie. Na ndipo ambapo Kristo alikuja. Kwa nini hatuwezi? Hata Paulo alipokuwa amekwisha kuokolewa, ametokewa na Kristo katika ile njia ya Damascus, rafiki yangu, alikutana na changamoto ya kutoweza kutii peke yake.
Na ndio maana anaandika kwenye Warumi 7:14 anasema, sijui nifanyalo, kwa maana lile ninalolipenda silifanyi, na lile nisilolipenda ndilo ninalofanya nini jamani? Ndio ninalolifanya. Anasema ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Fungu la 25, na ashukuriwe Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo. Amen. Tuna nguvu, tuna kila kitu ambacho Mungu ameprovide ili tuweze kutii. Ametoa kila kitu tunachohitaji. Na katika Warumi sura ya 8, ili nitalisoma. Warumi sura ya 8, baada ya hiyo Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 8, Paulo anaonesha kwamba Mungu alimtoa Kristo si tu kwa sababu tuokolewe katika dhambi, lakini kupitia kwake tuweze kutii sheria zake. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Kwa nini? Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ametoa help yote ambayo tunahitaji ili kuweza kutii. Sasa ukisoma hata Warumi 8 fungu la 6 utagundua kwamba hatuwezi kutii peke yetu. Tunahitaji nini sasa ili tuweze kuishi maisha ya utii, tukizishika amri zote za Mungu ambazo amesema? Jambo la kwanza ambalo tunahitaji nguvu yake ya Roho Mtakatifu ambayo ameitoa. Nguvu hii ya Roho Mtakatifu Bwana ameahidi kwa wale wote ambao watamuomba, Bwana atawapatia. Luka anazungumza anasema, kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapatia watoto wenu vipawa vyema, si zaidi Mungu awapatie Roho Mtakatifu hao wamuombao? Kwa hii nguvu inabadilisha, inatusaidia. Kwa maana ukiangalia matunda ya Roho kwenye Wagalatia anasema basi tunda la Roho ni upendo, uvumilivu. Kila kitu ambacho kinahusanishwa na utii kipo katika nguvu yake ya Roho Mtakatifu, na ameahidi kuitoa. Lakini jambo la pili, baada ya Mungu kuachilia vitu hivi, anataka kuna effort, kuna sehemu ya mwanadamu ya kufanya. Hatuwezi tukasema kwa sababu bwana mimi siwezi kutii, unaishia hapo. No, no, no. It doesn't work in that way. Salvation is a corporate. Kuna sehemu ya mwanadamu, lakini pia kuna sehemu ya Mungu. There is a divine and there is a human part. The human part sasa, ili tuweze kuishi maisha ya utii, jambo la kwanza lazima tuchukue muda tusome neno. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi, nisikilizeni, anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakufanya nini? Nikakutenda dhambi. Yohana anasema uasi ni kutokutii. Yaani kutokutii, I mean dhambi ni uasi wa sheria. Kwa hiyo unapochukua hatua ya kusoma neno na kulitafakari na kulipa muda, unakuwa transformed into the likeness of the world. Sisi tunabadilishwa kwa kile ambacho tunakipatia muda. Ukilipa neno la Mungu muda, unakuwa transformed naturally, unakuwa unabadilishwa. Kama ulikuwa unatoa matusi, unashangaa unaanza kushrink, hauwezi ukatoa tena lile neno. We are getting transformed according to what we see and what we behold. Kwa hiyo kama unaangalia vitu ambavyo ni vya kupita, ni stimulants ambazo ni za kupita za muda, you get transformed in that same way. We need to read the word of God. Mathayo 4 anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani jamani? Cha Mungu. There is a part, a human part to do. Kusoma neno la Mungu. And that haipo. Na ndio maana tunaona vitu vinaenda kawaida. You can't fear. Hauwezi ukaogopa kumtukana mtu. Hauwezi. Hauwezi kuogopa kufanya ni kwa sababu moyoni mwako hakujajaa neno la Mungu. The second part ambayo ni responsibility ya mtu, ya mwanadamu ni kuomba. The second part is prayer. Tunachukulia rahisi kuomba, lakini kuna nguvu kubwa sana kwenye kuomba. Kristo anawaambia wanafunzi wake, hili ni waambialo nawaambia watu wote, kesheni. Kesheni msije mkaingia katika majaribu. Charles Spurgeon ambaye ni Ellen White anamrefer kama the Prince of Preachers, anasema matatizo 9 au dhambi zote 9 kati ya 10 yanasababishwa na kutokuomba. Tunapoacha kuomba tuna lose protection. Tunakuwa under the yoke of Satan. Tunakuwa exposed. Kwa hiyo the second part tunatakiwa kutenga muda na kuomba. Haiwezekani kutii bila kufanya haya mambo. Tutaishia siku mbili tunarudi kule kule. Ni kama unaogelea mtu unaenda hivi unaenda the opposite. Unaweza ukapiga hatua mbili lakini you will be taken far because you are using your own effort. That you have, tunatakiwa tusome neno na tuombe. Lakini the third part ambayo Waadventista wengi hatutaki kuifanya ni kufanya kazi. Work is a protection. Kazi inalinda, kazi ni ngome inalinda. Na ndio maana amri kuu ambayo tunaisema ya kwamba ni amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato itakase, ina sehemu ya siku sita fanya kazi. Sehemu fulani nilisoma, an idle mind is the devil's workshop. Hatutaki kufanya kazi. Many of us youth tunahitaji vitu virahisi. We need to get an easy money. Tunahitaji labda ukabeti, mwanangu hapa kuna odi ngapi? Odi mbili. Oh, mwanangu kuna odi mbili, nikitia buku mbili hapa napata buku nne. Kwa maisha kama hayo ndo tuna enjoy. But that is not supposed to be. Tunatakiwa tufanye kazi. Work is under protection. Hakuna sehemu mimi niliona Yesu anaita mtu ambaye hafanyi kazi. Hata Petro the way alivyokuwa alikuwa anavua samaki, right? Unapokosa kazi unawaza mambo mabaya. Unapokosa kazi unakuwa not protected. Dhambi kuliko mtu ambaye hayuko busy. Utapata wapi muda wa kusengenya kama una kazi? Where will you get that time? So we need to work. Na unasema tufanye kazi gani? Tuna kazi nyingi sana. Kuna kazi ya Mungu ya kuhubiri, lakini tuna kazi za kujenga, za kujenga uchumi. There is no way we can excel both spiritually and economically if we don't work. It's linked there. Mawazo machafu 10 unayoyapata, 9 kati hayo yametokana na haukuwa busy. Maybe you are perusing, unafanya nini, you just doing stuff like that. So, nimemaliza hubiri langu. Bwana alibariki neno ili kwa jina la Yesu Kristo, amin. The third part ambayo ya mwisho, sehemu ya mwisho, natoa wito. Bwana ametoa 5 mpaka mstari wa 27. This is the last verse. Hili ndilo fungu letu la mwisho la wito mchana wa leo. Ezekiel sura ya 36. Ezekiel sura ya 36. Neno la Mungu linasema fungu la 25. Hili ndilo neno ambalo Bwana anataka tufanyie mchana wa leo. Ezekiel 36 fungu la 25. Neno la Bwana linasema, nami nitawanyunyuzia maji safi, nanyi mtakuwa safi, ninyi moyo nini jamani mpya. Nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, Nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakaa katika ile nchi niliyowapa baba zenu. Nanyi Wangapi wanatamani mchana wa leo ya kwamba Bwana atusaidie? Cha kwanza atupatie moyo mpya, kwa maana huu tulionao ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Cha pili, wangapi wanatamani Bwana awapatie nguvu ya Roho Mtakatifu ili wawezeshe katika kuzishika sheria za Mungu? Na wangapi wanatamani Bwana awarejeshe sehemu waliopoteza kwa kutokutii? Kwa maana tumejifunza mchana wa leo, we lose so much by disobedience. Wangapi wanatamani maneno hayo? Wasimame pamoja nami wakati ambapo tunaenda kusikiliza ubeti ule wa wimbo. Kwaya, tafadhali tuletee ule wimbo ambao mliimba muda ule. Lakini kwa wale ambao hawajabatizwa, mchana kutakuwa na ubatizo, na kuna ambao wameshajitoa kubatizwa. Haiwezekani kuishi maisha ya utii pasipo kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo alimfuata Kristo akamwambia, nifanyeje niweze kupata uzima wa milele? Kristo akamwambia, sharti uzaliwe mara ya pili. Akamuuliza, unawezaje kuzaliwa mara ya pili? Ni mtu mzima. Akasema, utazaliwa kwa maji na kwa Roho. Kwa Roho ndiyo tumeisoma hii hapa, ya kwamba kuna nguvu Mungu anakupatia. Kwa maji ni kwa njia ya ubatizo. Kama hujawahi kubatizwa, tutakuwa na ubatizo. Tafadhali piga hatua uje hapa mbele, tutakuombea. Baada ya kukuombea, tutaingia kule kukuoji kidogo, tutakuapisha hapa. Leo leo utampokea Kristo kama Bwana na mkombozi wa maisha yako, na nguvu ya dhambi itaondoka katika maisha yako, kwa maana Bwana atakupatia nguvu ambayo ameahidi. Yule ambaye amejitoa tunamkaribisha hapa mbele, na wale wengine ambao wanahitaji kubatizwa, njoo, usiogope. Maisha yetu ni mafupi sana. It's like a blink, it's like a shadow. Leo upo, kesho haupo. Kama hujabatizwa, huu ni wasaa mzuri wa kujitoa kwa ajili ya kubatizwa. Kwa hiyo niwakaribishe wazee hapa, na tunaposikiliza huu ubeti wa hizi nyimbo, tafakari, piga hatua, njoo, tutakuwa na ombi la pamoja.
Wakati karani anapokuja kumuita yule ambaye amejitoa kubatizwa, tutasikiliza quotation kwenye kitabu cha Prophet and Kings, quotation ambayo itatuongoza kwenye maombi tukiwa na imani. Anasema kwenye chapter ya Joshua and the Angel, anasema, because Israel had been chosen to preserve the knowledge of God in the earth that had ever been the special object of Satan enmity, he was determined to cause their destruction. While they were obedient, it could do them no harm. Na sehemu ya mwisho ya quotation anasema, Satan knows that those who ask God for pardon and grace will obtain it. Therefore, he represents their sins before them to discourage them against those who are trying to obey God. He is constantly seeking occasion for complaint. Even their best and most acceptable services, he seeks to make appear corrupt by countless devices, the most subtle and the most cruel, he endeavors to secure their condemnation. Anasema shetani anajua wazi ya kwamba wale wote watakaomwomba Mungu msamaha na nguvu ya neema wataipata. Anasema kwa hiyo huwaonesha dhambi zao ili wakatishwe tamaa, wasiendelee kumtii Bwana. Wale wanaojaribu kumtii. Asubuhi ya leo na mchana wa leo ni kuhakikishia kwamba utakapomuomba Mungu msamaha na nguvu ya neema, Bwana ameahidi kukupatia. Amen. Mungu alibariki neno kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi kabla ya kumuita, tutapiga magoti, tutaomba. Kwa dakika moja utamuomba Mungu. Utatafakari maisha yako, ni wapi umemkosa Mungu utii, aidha kwenye zaka au kwenye uzinzi au kwenye kitu chochote kile. Muombe Mungu akusaidie, akurejeshe nguvu ya utii, kwa maana pasipo utii hatuwezi hata kurithi uzima wa milele. Bwana na asikie maombi na dua zenu. Tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu ketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako litukuzwe, kwa kuwa leo umetukumbusha tena identity yetu ya utii. Kanisa hili limezaliwa katika mizizi ya utii wa sheria na amri zako, lakini tunatambua vyema ya kwamba nguvu ya utii haiko ndani yetu, na ya kwamba ni nguvu ya Roho Mtakatifu pekee na ndiye anayeweza akatuendesha katika utii wa neno lako. Katika nyakati tofauti tofauti tulitenda dhambi ya kutokutii neno lako, tukala zaka na sadaka, tukatukana, tukalikana jina lako kwa kuishi maisha yasiyo akifu neno lako. Wakati mwingine tulisengenya, wakati mwingine tulichukia nusu ya kuua, na nyakati zingine tulifanya mambo ya ajabu ambayo hata tukiangalia tunakatishwa tamaa. Bwana, tunaomba utusamehe kwa damu yako iliyomwagika msalabani, katusafishe tukawe safi tena. Kristo, ukatupatie nguvu ya neema yako kwa ambayo umeahidi tuliyoisoma leo, ikatuendeshe katika neno lako tukaishi maisha matakatifu. Kristo, kwa yule ambaye amejitoa kubatizwa mchana wa leo, na naomba ukambatize kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu pia. Atakapoanza maisha mapya pamoja nawe, ukamshikilie siku zote za maisha yake. Bwana, tunajiweka mikononi mwako tukiamini ya kwamba tukiinuka katika magoti yetu utatupatia moyo mpya, moyo wa nyama, na nguvu ya Roho wako atatuendesha katika neno lako. Tunaamini ya kwamba Bwana umesikia maombi yetu, kwani tumeomba kupitia jina kuu, jina la Yesu Kristo, na kila aminiye aseme amen. Amen, amen.
Bwana ni mwema. Basi nitapenda kumkaribisha dada Jacqueline karibu hapa mbele kwa ajili ya ku hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Aliyo mbele yetu ni dada Jacqueline